Taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia na tutakuwa tunakuletea matukio zaidi jinsi yatakavyoendelea kujiri katika eneo hilo. Kwingineko, mtazamaji, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameamuru kurejeshwa kazini kwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Meru Profesa Romanus Odhiambo. Machogu amesema kuwa uamuzi wa kumtimua profesa huyo haukuzingatia sheria. Na kwa hivi sasa tunaungana na mwenzangu ama mwanahabari wetu kutoka eneo hilo Clement Masombo ambaye anafuatilia taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyeri. Masombo, iwapo unanipata, tupe kina cha taarifa hiyo na haswa kulingana na uamuzi ama agizo ambalo limetolewa muda mfupi uliopita na waziri wa elimu Ezekiel Machogu.
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameamuru kurejeshwa kazini kwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Meru ambaye ni Profesa Romanus Odhiambo, ambaye alipokea barua ya kumwachisha kazi tarehe 27 mwezi Februari na lile baraza ambalo linasimamia chuo hicho. Na kwenye baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yameratibishwa pale na hilo baraza ni kwamba walikuwa wamesema kwamba naibu chansela Profesa Odhiambo alikuwa amefeli kutekeleza wajibu wake kama naibu chansela wa chuo hicho, wakisema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayakwenda sawa wakati ambapo alikuwa kiongozi akisimamia chuo hicho. Na Profesa Odhiambo alichukua nyadhifa ya kusimamia chuo hicho mwaka 2018, na kulingana na yeye amesema kwamba kipindi hicho cha miaka 4 ama karibu 5 hivi ambacho amekuwa naibu chansela wa chuo hicho, chuo hicho kimeimarika kimasomo, kimaendeleo na mambo mengi tu. Pia akitaja kwamba hadi idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka wanafunzi 4,000 alipochukua watamu kama kinara wa chuo hicho mwaka 2018 hadi sasa wanafunzi 11,000 na ambapo alikuwa ameachishwa kazi na lile baraza. Na baraza hilo vile vile lilikuwa limemteua Profesa Charity Gichuki kama kaimu naibu chansela wa chuo hicho. Na hili ni jambo ambalo lilisababisha tu mambo kadhaa kutokea. Kwa mfano, hapo jana tulishuhudia wanafunzi wa chuo hicho wakiandamana na kufunga ile barabara kuu ya kutoka mjini Meru kuelekea Maua, wakilalamikia hatua hiyo ya kumsimamisha ama kumwachisha kazi Profesa Odhiambo. Vile vile wanafunzi hao walisababisha pia uharibifu wa mali wakiteketeza gari moja la kibinafsi ambalo lilikuwa likipita pale barabarani. Na kufuatia hilo, ile seneti ambayo pia seneti ya chuo hicho wakakaa na wakafanya uamuzi kwamba watakuwa wakifunga chuo hicho, na kwa sasa tunavyozungumza chuo kikuu cha Meru kimefungwa kwa muda usiojulikana kutokana na ile rabsha ambayo ilikuwa imetokea. Vile vile swala ambalo pia liliathirika kutokana na huu uamuzi na mgomo ambao ulishuhudiwa jana ni kusongeshwa kwa ile hafla ya kufuzu kwa mahafala ambayo ilifaa kufanyika tarehe 11 mwezi Machi, na uamuzi huo pia ulikuwa umesema kwamba tarehe mpya ya sherehe ya kufuzu kwa mahafala pia ingetumwa baadaye. Na kwa hivyo kufuatia lile agizo la waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwamba Profesa Odhiambo arejeshwe kazini, basi pia huenda kukaathiri mambo kadhaa. Tunasubiri tu kujua sasa ni siku gani ambayo wanafunzi watakuwa wanatarajiwa kurudi pale shuleni, na vile vile pia tukitarajia kupata taarifa iwapo sherehe ya kufuzu kwa mahafala itaendelea kama ilivyokuwa imepangwa awali. Kumbuka kwamba wakati ambapo ilikuwa inapangwa ni Profesa Odhiambo ndiye alikuwa kwenye usukani, lakini sasa kwa vile amerejeshwa kazini, tunasubiri kuona iwapo ataendelea ama pia atatoa tarehe nyingine mpya ya kufuzu kwa mahafala. Na kwa sasa tunaarifiwa kwamba mkutano unaendelea pale chuoni na wale wasimamizi wa chuo